Mimi ni Mbwana Makata, ni mzaliwa wa Tanga, mzaliwa mwaka 1964 katika kitongoji cha Pangani. Na baada hapo, baada ya kupata elimu yangu ya msingi na sekondari, nikaenda kujiunga na jeshi ambapo nilikuwa mwajiriwa wa jeshi la JKT. Nikaacha jeshi nikaenda timu ya Waziri Mkuu Dodoma. Baada ya Waziri Mkuu Dodoma nikachukuliwa na Tukuyu Stars, na msimu wangu wa kwanza tukawini ubingwa wa Tanzania pamoja na timu kupanda, ilikuwa ni historia kubwa. Na baada ya kuwini ubingwa tukaja wachezaji wa tano kuja Young African, mimi, Godwin Aswile, marehemu Sulemani Matthew, alafu John Alex na Justin Nicodemus Mtekere. Kwa hiyo tukaingia Yanga pale na niliweza kukaa ile 87, 88, 89, 90 mpaka 91 ndipo nilipoondoka. Na mechi ninaikumbuka ni Yanga na Sigara ambao tulicheza katika uwanja wa Shamba la Bibi, ambapo tulikuwa tunaongoza goli 2-0. Baada hapo zikawa zimerudi mbili, dakika za mwisho ilikuwa ni mistake ya kwangu. Na ninaikumbuka kwa sababu mashabiki walikuja juu sana na kupiga gari yetu vioo mpaka tukenda polisi Chang'ombe pale tukakaa kwa muda, baadaye ndo tukaeskotiwa na kila mmoja akarudi klabu na kuendelea na shughuli nyingine. Na mechi inayofuata ilikuwa tunacheza sisi na Coastal Union, na cha kushangaza kocha marehemu Sila Saidi Mzirai akanipa tena hiyo mechi ambayo mimi ilikuwa imenitia unyonge hata kula sikula siku hiyo, kwa sababu nimetoka kuharibu mechi iliyopita. Lakini aliniambia utacheza, utacheza, na ninashukuru Mungu na nikacheza kwenye mafanikio makubwa, tukashinda goli 1-0, goli lilofungwa na Isa Asumani, marehemu Isa Asumani. Kwa hiyo ikanirudisha tena kwenye confidence. Kwa hiyo ni mechi ambayo ninaikumbuka.
Mechi za dabi hizi umecheza ngapi ukiwa Yanga?
Mechi za dabi sikubahatika kucheza na nilikuwa reserve kwenye mechi zote hizo, hata ile mechi ambayo tulikiwa tukimfunga Simba, Simba anashuka daraja, na mimi nilikuwa niko sabu wa Saukambi, na kilichotokea tuliweza kufungwa goli 2-1 na goli la Makelele dakika za mwisho, wakati sahau walivyofanya makosa. Na ni mechi ambayo pia naikumbuka kwa sababu pia tulipelekwa polisi Chang'ombe tukakaa pale na tukarudi mpaka kwenye saa 4 usiku, lakini tukakuta watu klabuni wamejazana wanatusubiri, tukapitishwa kwa mlango wa uani kwa sababu kempu ilikuwa iko pale klabuni. Unaona, na cha kushangaza kulikuja na mzee mmoja na kulikuwa na walinzi ambao walikuwa wamelinda pale watu wasije juu kule ambako tulikokuwa tuko wachezaji. Kulikuwa na mzee mmoja alizuiliwa, baada ya kuzuiliwa ile pressure aliyokuwa nayo alianguka pale pale. Baada ya kumpekua alimkuta na jambia, wamempeleka hospitali. Kumbe yule mzee aliweka hela kama Yanga lazima atashinda. Kwa hiyo hizi timu zina historia kubwa kuanzia huko kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni ndio mpaka CAF wanashangaa, ni moja ya dabi kubwa katika Afrika. Na CAF wanachosisitiza TFF, tusiweze kuharibu hawa mashabiki tuliokuwa nao, kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi ambayo inapenda sana mipira na watu wanajaa, na mpaka sasa hivi watu wanashangaa ule uzalendo upo wa zile timu zao kubwa Simba na Yanga. Kwa hiyo tusiupoteze na tuheshimu na ushabiki uwe ule ule wa utani wa jadi haswa, lakini usivuke zaidi ya mipaka kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Makata, nyinyi mlipochukua ubingwa mwaka 86, ile nguvu ya Tukuyu Stars ilikuwa inatoka wapi hasa kuwavimbia wakubwa wa mpira?
Kikubwa zaidi watu walikuwa hawajui Tukuyu Stars ilikuwa na umoja mkubwa sana na ni moja ya timu ambayo inapendwa sana Mbeya. Sasa hivi hata ikirudi nadhani timu zote za Mbeya zitakufa. Na Tukuyu Stars iliundwa na Ramli Kipatel Kaka, na baada ya kupanda ligi kuu basi mkoa mzima ukaisapoti ile timu, ikiwepo pamoja na marehemu Makame Rashidi ambaye ndo alikuwa mkuu wa mkoa, na katibu wa chama wa CCM marehemu Ali Jabri. Wale waliamua kuisapoti ile timu kwa hali na mali, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili uliokuwa strong, na walisajili wachezaji wengi wanaochipukia kutoka sehemu mbalimbali, na wakampa nguvu Kaka ya Kuongeza baadhi ya vitu na kumpa tenda, zilikuwa za nyavu, zilikuwa tenda za bia, zilikuwa tenda za soda, zinaongezeka bajeti kama ni shilingi 50 50 ambayo inaingia kwenye bajeti ya timu. Na tulikaa almost miezi miwili kabla ya ligi kuanza, na wakati huo Makame Rashid alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania, na kulikuwa na privilege nyingi ambazo alikuwa anatupa. Mojawapo tulishakwenda kwenye uhuru wa Msumbiji, tukakaa kiasi ya wiki moja na nusu, tukapata mechi nyingi sana za kimataifa. Vile vile tukawa tumeenda kwenye uhuru wa Malawi, tukacheza mechi nyingi za kimataifa, na hata tulivyorudi ikawa timu iko strong tayari. Kwa hiyo watu wao kujua kama timu ilifanya maandalizi yaliyokuwa mazuri. Sasa wanajikuta ile mechi tano za ligi sisi tuko bora na zote tumeshinda. Sasa mpaka timu zilivyokuja kuchanganya, sisi tayari tuna pointi nyingi zinavyotakiwa. Kwa hiyo mpira ni maandalizi na uweze kuiandaa timu yako vizuri kimpangilio, kama sasa hivi tunavyoona, yani professionalism ndio imetawala. Timu yenye budget kubwa ndio inaweza ikawini ubingwa. Nyingine ni sasa tunapapatika tu ili tusiweze kushuka daraja, lakini utake usitake, mpira sasa hivi ni gharama iliyokuwa kubwa.
Sasa Makata, wakati na kupotezea muda wako, tunamalizia malizia maongezi yetu, ni kwamba hebu tukumbushe mechi wakati ukiwa Tukuyu. Bila shaka wewe ndio ulikuwa mlinda mlango namba 1. Unaweza kukumbuka safu ya wachezaji wengine kama kuanzia namba 2 mpaka 11 wakati kikosi cha ubingwa?
Ya, na ikikumbuka kikosi cha ubingwa, goalkeeper ilikuwa ni mimi, nilikosa mechi moja tu ya RTC Kagera ambayo ni Kagera. Namba 2 alikuwa Dani Chundu, namba 3 alikuwa Michael Kidiru, namba 4 alikuwa Godin Aswile, 5 Sulemani Matthew, 6 alikuwa ni Aston Pardon, namba 7 alikuwa namba 7 alikuwa ni John Alex Lwena, namba 8 alikuwa Peter Mwakibibi, namba 9 alikuwa Richard Lumumba, namba 10 alikuwa Kevin Yaule, na 11 alikuwa yuko Karabi Mrisho.
Mechi yenu ya kwanza na Simba, mlianza na Simba au na Yanga?
Katika mechi yetu ya kwanza ambayo tulianza sisi na Yanga ambayo tuliweza kushinda goli 1-0 kwenye uwanja ambao ulifanyika, goli 1-0 ilifanyika Sokoine, na mechi ya pili tulishinda 2-1 kwenye shamba la bibi. Yaani mechi zote za Yanga tulishinda, lakini mechi ya Simba ambayo ilifanyika Mbeya, Simba alishinda 1-0, na kwenye mechi tuliokuja Dar es Salaam ikawa draw ya bila kufungana. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo ni ya ushindani na ilikuwa na wachezaji bora, na ndio maana sisi baada ya kuja Yanga wachezaji wanne, hata Simba walichukua wachezaji wawili ambao alikuwa Michael Kidiru na Aston Pardon, na bado Majimaji nao wakachukua wachezaji wawili, Kevin Yaule na John Alex Lwena. Kwa hiyo na bado Coastal Union wakamchukua Richard Lumumba. Kwa hiyo ni timu ambayo wachezaji wengi wakawa wamekwenda kwenye vilabu tofauti kulingana na ubora wao. Pale ndipo walipoiua Tukuyu Stars na msimu wa pili ikashuka daraja.
Sasa nikurudishe huko kwenye mechi ya Yanga na Sigara. Kilitokea nini haswa?
Kilichotokea tuliongoza goli 2-0, na baada ya mpaka half time tuko 2-2, 2-2. Kipindi cha pili tumeingia. Ni kweli Sigara wakaja na nguvu mpya, na sisi ilikuwa tuna process, tunajua tayari game tumemaliza. Goli la kwanza ilikuwa ni goli ilifungwa na Mwimbage Omari kama sikosei, na goli la pili ilikuwa ni cross. Ilikuwa na cross, ilikuwa mchezaji mmoja anaitwa Mgazija. Sasa mimi nilijua ile cross niivizie nitoke hivi. Ile naivizia akawa amepiga hapa hapa nilikotoa mguu. Kwa hiyo mashabiki hawakupendezewa kwa sababu walijua kwa vyovyote hii mechi tumeshaimaliza. Sasa wakaona kama wachezaji wamefanya masiara. Sababu zamani kulikuwa na ushabiki ule, yani maamuzi mtu anaamua tu maamuzi afanye nini, kurushwa mawe, chupa nini, kabla kanuni hizi hazijawa katika strong kama sasa hivi.
Umenitajia Mwimbage Omari, akili zangu zimerudi haraka. Hiyo mechi naikumbuka, ilikuwa ni Yanga na Nyota Nyekundu.
Yeah, Yanga na Nyota Nyekundu, sawa sawa. Sawa sawa.
Nakumbuka Mgariki alisumbuana sana.
Yanga na Nyota Nyekundu 2-2. Sawa kabisa.
Walirudisha zile goli mbili ndani ya dakika 2. Ikawa tafulani.
Sawa sawa.
Sawa, kumbukumbu ziko vizuri.
Umenikumbusha mbali sana.
Sawa sawa.
Asante mwalimu, nakushukuru sana.
Haya, Haya,
Basi hiki ndio vijana wa sasa wanataka kuvijua.
Sawa, sawa.
Leo wanakujua wewe mwalimu.
Sawa.
Unafundisha Tanzania Prisons, lakini kuna watu hawajui kama wewe ni umewahi kuwa mlinda mlango mahiri wa Tukuyu Stars, Yanga na timu ya taifa.
Sawa sawa.
Nakushukuru sana.
Haya, Haya, asante.
asante.